Hatutaki. Hii kusema utatumia pesa yako kurenovate Baba Dogo Stadium, hatutaki. Hii kusikia kwamba umetumia pesa yako kujenga kanisa kwa public land State House, hatutaki. Hiyo ni moja hivyo. Ya pili na ya mwisho, mimi zamani nikisoma primary, ndugu zangu, nilikuwa najionea mambo sana tukiwa watoto wadogo. Ilikuwa watu tulikuwa tunapenda kupigana sana. Na Mr. Speaker, ukiwa wa kijana mrefu ukipigana katoto kadogo, mara mingi uliona katoto kadogo walikuwa wamejiamini sana watoto wadogo. Mtoto mdogo angekubeba hata akuweke chini mpaka waaibishwe mbele ya watu. So hiyo story ambayo napiga sio ya shule ya kweli. Hii story naongelea County of Nairobi. County of Nairobi kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Babu Owino. Na huyu Babu Owino mimi ningependa kumadvise Raila Amolo Odinga, ikiwezekana jua vile utamuita arudi kwa chama, apewe tiketi ya chama cha ODM, asimame kama flag bearer wa ODM. Hii mambo ya kuendorse Sakaja, Babu Owino ata ako na support ya kutosha kwa ground, na Nairobi being a cosmopolitan city, watu wengi sana watapigia kura Mheshimiwa Babu Owino. Na Babu Owino akipita kura ya Nairobi City County, haitakuwa kwamba alikuwa kwenye kinyang'anyiro na Sakaja, no. Babu Owino akipita kura ya City of Nairobi ambwage Sakaja, itakuwa sasa alikuwa kwenye kinyang'anyiro na Raila Amolo Odinga, na itakuwa na heshima mbaya sana. Sasa hiyo ndio maana namaanisha katoto kadogo katakuwa kamebeba mtu mzima na kamweka chini, kakamfinyia chini, na hiyo ita translate into Babu Owino becoming the Luo Nyanza kingpin even if Raila is still alive and kicking. So mimi naomba vijana wenzangu wa City of Nairobi, huyu Mheshimiwa Babu Owino ambaye ako na track record hii Embakasi East, huyu ni mtu pia amesoma, huyu ni mtu amerepresent vijana kwa hizi makoti, na ikumbukwe amekuwa admitted to the bar mwezi mmoja uliopita, lakini ameshikilia kesi mingi sana na ana win. Huyo ni leader ambaye ana lead by the example. So should you follow whatever you are being advised to support Sakaja and leave out Babu Owino, you will have yourselves to blame as the residents of the larger Nairobi city. Simubarikiwe. Thank you so much.